Barakallahu fikum wote wale ambao waliungana na sisi kwa minajili ya kulifanikisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Taonana inshallah kesho. Sasa tutakimbilia, kuna shughuli nyingine.
Sasa akipoa bibi afariki, asata kuoa.
Haya, kama mlivyosikia kwa wale kina mama ambao wanaotupigia simu wakisema tafuta waume, kwa hivyo
Mzee Salmin akipoa tu tutamtafutia moja nyama ya kuku ndogo hivi. Wasemaje mzee bwana?
Inshallah. Haya jamaa.
Shukran. Okay, sawa.
Salama inshallah. Afwan. Afwan. Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Twahir Salmin, mtoto wa Salmin Khalaan, tuko hapa Mewa, amefanyiwa leo operation yake. Twashukuru Mungu na twamshukuru Abu Shuraim. Mungu atamzidishia na kila mmoja yule aliyochangia, Mungu atamzidishia, atampa moyo huo huo, azidishie kile alichotoa, Mungu atazidishia. Na kwa wagonjwa wengine inshallah muendelee hivyo hivyo, Mungu atazidishia nyote, bila kumsahau Bwana Tif, namzidishie hivyo hivyo. Shukrani je kwenu nyote, kila Muislamu na sio kwa Muislamu ambao alochangia, inshallah Mungu atawazidishia nyote pamoja inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Sasa ndio basi kwa sasa kuja manini utapata dawa maumivu sasa, sio utapewa, sio drip ama mchembe, sio vipi.
Vipi hali? Hali zenu?
Namwambia mzee wacha kulialia, kesho utainuliwa, si ndio?
Tunataka kuchukua video tu hapa.
Atoka. Ah, sikia maneno mzee. Haya basi. Inshallah. Mambo namna gani naona mambo yake.
Labda Sheikh Shabi.
Alhamdulillah. Tunaona imerudi mguu zake. Ilikuwa mguu kwa hapa. Mfupi.
Eh.
Ndio ilikuwa fupi.
Sawa.
Ndio ilikuwa fupi.
Alikuwa utembee hivi, sio mzee?
Ilikuwa fupi.
Ulikuwa utembee hivi au sio? Sawa? Mashaallah.
Sheikh Salmin, hebu tuambie wajihisi vipi hivi sasa? Kutoka uingie katika hospitali hii ya Mewa, madaktari vile walivyokushughulikia, labda tutuambia nini?
Wallahi nashukuru Mungu, madaktari wazuri, wasema na watu uzuri. Hata sijui niwape jaza gani kwa, lakini jaza yao kwa Mungu inshallah.
Kwa hivyo ushafanyiziwa matibabu?
Atapa jaza. Alhamdulillah nafanyiwa, alhamdulillah nafanyiwa.
Naam, ndugu zangu watazamaji, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao waliweza kuungana na sisi na ikawa ni sababu ya mzee wetu Salmin yani kuja kufanyiwa matibabu tena kwa njia ambayo kwamba kama aliyosema mwenyewe kwa njia mzuri. Ni watu wengi ambao waliweza kuchangia pesa yao, mmojawapo akiwa ni Sheikh Tifu ambaye yeye ameweza kuchangia kwa kiwango kikubwa. Tumwambia Bwana Tifu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na ile pesa ambayo tulisema hapo awali ya kwamba ndio pesa ambayo itaweza kumtibu na kummalizia matibabu yake ambayo ni shilingi 300,000. Alhamdulillah, tunaona kuwa tumepata zaidi ya hiyo, tumepata takriban shilingi 350,000. Na alhamdulillah Bwana Shabi yeye akaweza kuchukua jukumu la kuweza kumtibu mzee wetu kupitia daktari ambaye ni mtoto wake, ingawa yeye hataki nitaje mambo kama haya, lakini nitamuomba pia atuelezee zaidi ya kuwa ameweza kumhandle vipi mzee wetu hapa. Nitafurahi zaidi ili tupate kuwashajiisha na watu wengine. Mimi nilipomtangazia mzee wetu sikudhania kuwa tutaweza kumtibu kwa haraka kiasi namna hii. Nilitarajia pengine baada ya siku 3, siku 4, wiki moja, lakini naona tu tulipomchangishia ikawa pesa imepatikana, na hapo hapo kanipigia simu akasema mlete Mewa tutamfanyizia kila kitu. Labda uwaelezee watazamaji wapendwa, na hili mmekulazimisha ulifanye, sikukutaka kwako.
Ah, shukrani sana. Kwanza tutoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ya pili, baada ya kuona ile clip ya kuwa mzee wetu vile hali ilivyo, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi ya kumsaidia mwanadamu. Mwanadamu asikate tamaa. Unapoumwa usijifiche. Sema Waislamu ndugu zako wako pengine watakunjia kusaidia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mnavyoona sasa tuko katika hospitali ya Mewa. Na Mewa ninapozungumza sasa hii iko under new management. Under new management. Vijana hawa ndio madaktari uliowaona hapa ndio wanaoshikilia sasa kwa sasa hospitali ya Mewa. Daktari huyu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Amesema ya kwamba mimi nitamfanyia operation na kila kitu, sitaki hata shilingi moja kwa kwake. Kwa heshima yangu mimi kama Shabi, kama mzee wangu, Na kama vile vile ndugu yake ni mzee wake na mzee wetu Muislamu na kila kitu, akasema baba, na mimi vile vile na mimi nataka kheri, nimeamua kwamba sitaki, nitamfanyia operation vizuri. Tukamlaza mzee vizuri kama mnavyomuona leo. Mungu ampe siha na afya ya Rabbil Alamin, na kesho inshallah atainuliwa hapa, ataanza mazoezi, pengine baada ya siku ngapi hivi atarudi nyumbani akiwa na siha na atatembea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na wale wote mnaposikia kwamba kuna mtu anahitaji, mkifanya kheri hii jaza yenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala msichoke. Kusafanya kheri haitakani kuitangaza, lakini vile vile kuna wakati pia kuna kheri pia utangazwa ili watu washindane kwa kheri. Kwa hivyo nawaomba ndugu zanguni, yoyote mnapomsikia anahitaji kitu, tuweni wepesi kuangalia. Huna pesa lakini pengine una mdomo, una akili ya kutoa njia ili yule mtu aweze kufaidika na kuweza kutibika. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kama mnavyoona hospitali sasa ilivyo, hali yake ni mzuri kabisa. Hospitali ya Mewa iko under new management na mambo yote iko shwari hapa Mewa. Asalamu alaykum.
Barakallahu fikum wote wale ambao waliungana na sisi kwa minajili ya kulifanikisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.